Wengi na hapo bado muda, japo kuna wachezaji ambao wameonyesha mwanga mzuri. Tumeona wachezaji wengi wakiwa wanacheza, lakini ilikuwa ni mechi ambayo dakika 45 amecheza wengine, dakika 45 amecheza wengine. Of course tutajaji kwa hizo dakika 45 45 ambazo amecheza. Ukiangalia kwa hizo dakika 45 45 ambazo amecheza, ukiwa rate kuanzia juu, unamwona namba moja ni Max Mpia, top performer, ameperform vizuri kwa dakika 45 ambazo amecheza. Assist yake moja, ametengeneza nafasi mbili kwenye mchezo, aligusa mpira mara 33, utasema yes, huyu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alifanya vizuri kwenye ile mchezo. Mchezaji kama Skudu naye pia alipata nafasi ya kucheza kwenye ile mechi. Ukimwangalia kwa jinsi ambavyo alicheza, unasema kuna kitu ambacho naye pia amekionyesha. Wananchi wanataka burudani, ameonyesha. Wanataka kutengeneza nafasi, alitengeneza nafasi mbili kwenye ile mchezo. Mmoja Kennedy alikosa kwa mguu, mmoja alipiga cross, aenda alipiga kichwa, alipiga pia mashuti off target na on target moja. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri wachezaji wa Yanga ambao tumewaona, mimi kwangu siwezi kusema kwamba namaliza kabisa kwamba ni wameperform ama wameclick ama hawajaclick. Bado tuna muda ambao tunaweza tukawapa, lakini pia utaangalia baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kama wameonyesha kitu kizuri. Kwa mfano, mimi kabla ya mechi ya juzi sijaiangalia, mmoja kati ya wachezaji ambao nilikuwa nawatilia shaka sana alikuwa ni Gift Fred. Lakini alivyokuja kucheza kwenye ile mechi, ukimwangalia touch zake jinsi ambavyo alikuwa anafanya, unasema ah, mbona naye anaweza aka challenge kwenye eneo la ulinzi. Kwa jinsi ambavyo alikuwa anacheza. Ana intercept, anaanzisha mashambulizi kwa utulivu, lakini pia kwenye clearance anaenda anafanya clearance vizuri. Maana yake ni kwamba huyu ata challenge ambao wako ndani ya timu. Kwa mimi kwangu naweza nikasema nisimalize maneno sasa hivi nikasema kwamba huyu tayari anatakiwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Ikitokea baadaye Pacome akaja akacheza, Pacome umemwona juzi? Asijamuona? Akija akicheza vizuri, maana yake ni kwamba litalipalia litarudia kwangu. Kwa mimi kwangu nafikiri kuna wachezaji ambao tunaona kwa dakika 45 waliperform, tunaona kile ambacho walikionyesha. Kuna wengine ambao bado hawajaonyesha kitu kizuri yao. Alipata nafasi ya kucheza, unaona zile tabia zake ambazo zilikuwa zinaonekana hata akiwa na ASEC, amejaribu kuzionyesha kwenye dakika 45, lakini anahitaji kumuona akiwa na huo mwenendo mzuri zaidi kwenye ligi ya Tanzania. Kwa wameingia wachezaji wapya, nafikiri wameenda kuongeza kitu kwenye timu. Tunasubiri kuona sasa nini ambacho atakifanya zaidi kwa muendelezo ndani ya timu ya Yanga.
Anatajwa Emmanuel Mahop kuja kwenye eneo la ushambuliaji kwenye kikosi cha Young Africans. Uwepo wa Musonda na mahitaji ya Mahop, kulikuwa na uhitaji wa kumuongeza mtu kwenye eneo la ushambuliaji.
Standard ambayo aliseti Mayele ndiyo ambayo inawatesa Yanga. Yaani inawatesa kwa sababu anahitaji kuwa na Mayele mwingine. Kitu ambacho ni kigumu kwenye mpira. Sio rahisi Barcelona kumreplace Messi. Sio rahisi kwa Manchester ile kumreplace Ronaldo, walipata tabu sana. Nani mwingine? Sio rahisi Bayern kumreplace Robert. Ameondoka ameenda Bayern, mpaka sasa hivi anahangaika, unajua wamesajili Mane, wanaona bado. Sasa hivi anahitaji tena washambuliaji wengine. Sio rahisi. Ndio standard ambayo ameset pia Fiston Kalala Mayele. Ndio maana unaona kwenye mechi ya juzi Mayele amefunga goli Kennedy Musonda. Lakini ni kama watu wanaona ah, huyu Musonda huyu bado. Yani bado unajua bado kuna kitu ambacho hata, lakini Musonda alifunga goli Tanga kwenye mechi dhidi ya ehe. Baada ya pale mechi nyingine Yanga kucheza imeonekana ndio hii kafunga tena. Lakini watu wanaona kama bado, mbona huyu bado? Yani kuna kitu ambacho anatuonesha hana kile ambacho tunakihitaji. Lakini ninachofikiri ni kwamba kitu cha kwanza ni Yanga kuendelea kuona kwamba Musonda anaweza kaa ni mtu ambaye anaweza akaperform kwenye kikosi chao. Lakini wasimfananishe Musonda na Mayele. Wakimpa tu hilo kazi tayari watakuwa wanampa mzigo mzito. Wamwache Musonda acheze kama Musonda, wamwache Mayele ambaye anaondoka awe kama Mayele. Lakini kwa Emmanuel Mahop ni mchezaji ambaye anatoka taifa la mpira Cameroon. Kwa takwimu zake pia nayo ukimwangalia sio mbaya kwa sababu amekuwa elite player kwenye ligi yao ya Cameroon. Unasema ni mchezaji ambaye amefanya vizuri huko alikotoka. Sasa issue inakuja pale pale. Huyu unamkopesha imani. Kwa maana gani? Unamkopesha imani kwa sababu unamsajili kwa takwimu ambazo alitoka nazo huko na performance alikuwa nayo huko. Lakini atakujaje kuclick kwenye ligi ya Tanzania? Ni bora wakati mwingine ukasema nimpe nafasi huyu Kennedy Musonda ambaye akipata nafasi mbili atafunga moja. Kwa mfano juzi amepata nafasi mbili, moja alipiga golikipa akaudaka. Yule aliyodaka ni Kune, unajua kapteni. Sio golikipa tu akuja kuja, unajua ameenda amesave na miguu. Ya pili aliattempt ya kwanza chini, ya pili akaenda akaattempt juu. Maana yake ni kwamba alivyoona chini imekuwa ngumu akaattempt kwenda juu, akapata akafunga. Kwa hiyo ni issue tu ambayo inamtesa ni kwamba standard ambayo mwenzake aliseti ndio ambayo inamtesa huyu ambaye anakuja sasa hivi. Kwa hiyo kuna wakati ambao wanayanga watakuwa wanahitaji kumuona Mayele ndani ya Kennedy Musonda, wataraji kumuona Mayele ndani ya Crispin Ngushi, wataraji kumuona Mayele ndani ya Mzize, kitu ambacho ni kigumu na naomba mchezaji wakati mgumu, kwa sababu hawezi kuperform kadiri ya vile ambavyo aliperform mtu ambaye alipita. Mayele ni Mayele na hao wengine ni wengine, lakini kwao kumhitaji mshambuliaji inaweza ikawa pia ni jambo ambalo linatokana na hizi taarifa na jinsi ambavyo mashabiki wanaona kwamba huyu hawezi kuvivaa vile viatu kwa asilimia 100, ndio maana anatamani kumuona mtu mwingine.
Unaiona Yanga inafikia malengo yake bila uwepo wa Fiston Mayele wala mshambuliaji mwingine, wakiwa na Kennedy Musonda peke yake?
Mimi kwa imani yangu naona natakiwa pia kuendelea kumwamini Kennedy. Alifunga magoli 11 Zambia, akaondoka akajiunga na Yanga kwenye kombe la shirikisho ambayo ndio michuano ambayo ni ya kimataifa, sio? Japo kushirikishwa na ligi ya mabingwa ni tofauti, lakini kwenye michuano ya kimataifa manake alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walihusika kwenye magoli mengi, nafikiri zaidi ya 6 ambayo alihusika nayo akiwa na Yanga. Maana yake ni kwamba kwa imani yangu mimi naona bado ni mchezaji ambaye anaweza akaendelea kuaminiwa kwenye eneo la ushambuliaji na akatoa kitu kizuri, lakini tahadhari yangu ni kwamba asivalishwe viatu vya Mayele na kupewa mzigo wa Mayele.
Kwa namna ambavyo unamzungumzia Kenneth Musonda ni kama tunamchukulia poa, tunamwandareti.
Ndio maana yake. Yaani Kennedy amekuwa underrated sana. Yaani anaonekana kuwa ni mchezaji ambaye huyu bado bwana huyu.
Kweli maua yake ilibidi apewe.
Yes, ni mchezaji ambaye mimi kwangu nikimwangalia, yaani unaona kabisa zile juhudi zake. Unajua ile nafasi pia ya center striker alikuwa tangu amejiunga na Yanga ni mara chache sana alikuwa anaonekana pale katikati. Mara nyingi alikuwa anatokea pembeni. Maana sasa hivi anarudi kwenye nafasi yake ambayo alikuwa anacheza tangu huko ambako alitokea, kwa maana ya Zambia. Kwa hiyo nafikiri tunatakiwa kusubiri na kuona jinsi gani ambavyo anaweza kwenda kufiti kwenye nafasi. Kwa hiyo Kennedy nafikiri anakuwa underrated kwa sababu ya mtu ambaye alikuwepo kwenye nafasi yake. Kucheza chini ya kivuli cha Mayele unapata kazi kubwa sana. Yaani wewe unaweza ukafanya kazi kubwa afu uonekane. Anakuja kuonekana yeye ambaye ameshajitengenezea tayari utawala wake kwenye ile eneo. Kwa mimi kwangu nafikiri bado ni issue ya muda, tuendelee kumwamini na kuona jinsi gani ambavyo anaweza akafanya kitu kizuri kwenye eneo la ushambuliaji.
Tumalize na hili Michael, Fiston Mayele anahusishwa kwenda Pyramids, soka la Kiarabu kutoka huku kwa watu weusi. Mara nyingi wamekuwa wakifeli. Luis Miquissone amefeli kule, Chama alifeli kule, Simon Msuva ameondoka kule, Nickson Kibabage ameondoka kule. Ni kama kuna mstari kati ya soka la Kiarabu na soka la hili watu weusi. Fiston Mayele anaweza kuendeleza ufalme aliotengeneza kwenye kikosi cha Yanga kule Pyramids?
50 kwa 50. Kwa sababu kwenye ile kundi ambalo umetaja hapo kuna wachezaji wengine pia wameperform. Hawa wenyewe ambao wanasema wanatokea huko kwenye ukanda wa nchi za Kiafrika pase. Isa yule Sambu wa Wydad ana perform pale, ni striker ambaye anamtegemea kwenye kosti yao. Aliou Dieng yupo ndani ya Ahly anacheza vizuri. Percy Tau msimu uliopita ndo moja kati ya performance nzuri sana ambazo zilionyesha akiwa na Ahly. Jana pia ametambulishwa huyu mchezaji wetu nani, Himid Mao, anazurura tu pale Misri. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna wakati ambao mchezaji anaweza kaenda, tusiishi sana na yale mazoea kwamba akienda atarudi. Inawezekana akaenda yeye akaperform vizuri, na ukiangalia tabia za kiuchezaji za Mayele ni mchezaji ambaye sio tu pocha kwamba atasimama kwenye box asubiri kufunga. Ni mchezaji ambaye pia anaweza akajihusisha na timu, akashuka chini kuchukua mpira, mpira ukiwa kwenye half space anaweza akaenda akashambulia hiyo space akatumia kwa ajili ya kufunga na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo vinaweza pia vikatokea kwake akaperform huko ambako anakwenda ama akashindwa kuperform. Lakini mimi namtakia kila la heri kwa sababu kama akiperform vizuri sifa itarudi sehemu ambayo alikuwa ametengenezwa, kwa maana ligi ya Tanzania bara itazidi kujitengenezea maarufu mkubwa, na inawezekana pia deals nyingi zikaja kwa wahitaji wachezaji wa Kitanzania na akaenda kufanya vizuri pia kwenye ligi ya.
Shukrani sana Michael Hyera.